Ndugu Spika, ndugu wabunge, Mama Margaret Sitta, watoto wote wa Mzee Samuel John Sitta, ndugu jamaa na marafiki, ndugu zangu wa Tanzania. Leo kikao maalum cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa tano kinamuaga mtoto wa Mzee John Sitta na Hajat Zuena Said Fundikira. Nami nimepewa nafasi niseme maneno machache kuhusu mzee wetu tunayemuaga leo. Samuel John Sitta anayo mengi, lakini Tanzania itamkumbuka kama mtu aliyejaribu kuboresha kila jukumu alilokabidhiwa. Shujaa wa wote wanaoamini katika uwajibikaji wa kitaasisi. Mwanasiasa aliyepanda na kushuka na kupanda na kubakia kileleni. Taswira ya mkoa wa Tabora, sio tu mdhamini wa klabu ya Simba, bali pia mwanasimba aliyeipeleka klabu Brazil na kuwezesha kuifunga Yanga mabao mengi zaidi ambayo hayajapata kulipwa na wapinzani wetu hata kwa kuungaunga. Mwanamageuzi wa bunge na spika wa mioyo ya Watanzania. Hata katika kifo chake, Samuel John Sitta ameweka rekodi nyingine kwa bunge kufanya kikao maalum kuenzi mmoja wa wajumbe wake mahiri kati ya mwaka 1975 na mwaka 2015, isipokuwa tu kwa kipindi cha 1995 mpaka mwaka 2005. Rekodi hii itaendelea kwa wengine wote watakaofuata baada yake. Ni mtu wa namna gani wewe Samuel Sitta? Spika wa kasi na viwango, unayeweka rekodi hata ukiwa umelala ndani ya jeneza lako lililopambwa na bendera ya taifa letu, ukielekea nyumbani kwako Urambo kwenye nyumba yako ya milele. Ulikuwa ushindwi ukiwa hai. Umeonyesha umahiri wako hata ukiwa kwenye umauti. Kweli wewe ni spika wa watu, the people's speaker. Tuliokupenda tunajua ulikuwa baba mlezi, ulikuwa mume mwema, ulikuwa babu, ulikuwa kiongozi. Nadhani hata kwa uliokwaruzana nao hapa na pale wanajua hilo. Leo sote tuna majonzi makubwa. Umeliunganisha taifa katika kukumbuka ewe spika wa watu. Ulikuwa na vyeo vingi: mbunge, naibu waziri, waziri, mkuu wa mkoa, waziri tena, mkurugenzi mtendaji, spika, waziri tena na mwenyekiti wa bunge la katiba. Lakini wala tunakuita Spika Sitta tu. Kwa nini? Kwa sababu ya legacy. Legacy yako ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kwamba wewe umeanzisha bunge, la hasha. Lakini ulipopokea uspika wa bunge letu, kama ilivyo jadi yako, uliliboresha, uliwezesha kutunga kanuni mpya, uliimarisha muhimili huu na kuweka katika nafasi yake ya kikatiba. Nakumbuka siku moja ulimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aongee na baadhi yetu. Ilikuwa mwaka 2006. Mimi nilikuwa na miaka 29 tu. Tukakutana na rais ukumbi wa Msekwa. Baada ya kikao kilichofanikiwa kumshawishi rais kuhusu mabadiliko uliyoyataka, uliniambia, "Babu, mimi sasa alasiri, ninyi ndio saa 4 asubuhi. Naweka misingi tu na kuliweka bunge katika nafasi yake ya kikatiba." Kilichofuata ni mabadiliko makubwa ya kanuni za bunge, kuandikwa upya kwa sheria ya bunge, National Assembly Administration Act, na kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya majimbo, Constituencies Development Catalyst Fund. Samuel Sitta, bado tunasikia mwangu ya sauti yako nene kutoka kwenye kiti cha spika, ukiwataka mawaziri wajibu maswali kwa ufasaha. Haukuisahau Tabora yako.
Damu ya kichifu wa Unyanyembe ya Fundikira kutoka kwa mama yako Zuena ilikusambaa kwenye mishipa yako. Ukiona kuna swali linalohusu mkoa wako wa Tabora, hukusita kuwaambia mawaziri wajibu vizuri, hasa kuhusu barabara. Au ukiamsha jeshi lako la kina Lucas Lumwambo Seleli wakisema, Mheshimiwa Spika, wewe leo ukipata dharura Urambo unafikaje? Yote hiyo ni kutilia nguvu umuhimu wa maendeleo ya mkoa wake. Wewe ni kielelezo cha demokrasia ya vyama vingi bungeni. Ulitoa nafasi kwa wabunge wote wa kambi zote ndani ya bunge. Hatusemi ukubagua, la hasha. UCCM wako ulikuwa pale pale, lakini walio wengi walishinda na walio wachache walisikika. Ndiyo demokrasia. Sita, ulikuwa muungwana. Nakumbuka siku ile unamwomba radhi mzee John Momose Cheyo katika kamati ya uongozi baada ya kuwa ulimtoa kwa makosa bungeni, ukasema eti msongo wa mawazo ulikujaa, watu walikuwa wanapita pita jimboni kwako, lakini uliwashinda. Unyenyekevu wako wa kuomba radhi unapokosea ni somo kubwa sana kwa viongozi wengine katika. Wabunge wenzangu, tunataka kumwenzi spika wa watu Samuel John Sitta. Basi hakuna kumwenzi bora zaidi kama kuimarisha uhuru na heshima ya bunge letu. Tuendeleze jahazi. Samuel Sitta anakwenda kwenye nyumba yake ya milele akiongozwa na imani yake kubwa kwa Mungu na uzalendo wake usio na mawaa kwa nchi yake Tanzania. Angalau bado ataendelea kuwa nasi kwa kutuachia mafundisho makubwa kutokana na maisha yake. Mambo mema aliyoyafanya kwa nchi yetu, ndoto aliyoishi ya Tanzania imara na yenye heshima, na malezi kwa viongozi wengi vijana aliowafunda na kuwalea kiuongozi. Ni dhahiri umeishi maisha yako babu, kama isemavyo katika Biblia katika Timotheo, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tangulia spika wa watu, the people's speaker. Tangulia spika wa bunge la wananchi. Tangulia Samuel John Sitta.